Shika mtoto. Umenipeleka jela ya wanawake. Na unajua ukifika pale unakuuliza uko ndani kwa sababu ya nini?
Defilement.
Si kuna wale wako pale ndani ni umeshika mvulana ama msichana. Unajua sasa hapa hakuna geuka, wewe si ndio bibi ama wewe ndio bwana hapo ndani.
Sasa wewe ndio
Ukitoka pale ndani wewe ni nini? Umekuwa sugu. Unless kama your personality and your senses hazijafunguka useme hapana, let me toka hapa. So wale walimu wako pale shule, imagine ako pale labda ako na hiyo disorder, ama unajua kuna zingine zimelala tunazitanga ziko docile, eh? Ama ziko sama, yani zilienda zikakuwa suppressed, zimetulia, alafu umemflood kwa the same same challenge ile ana fight nayo, umemweka pa, what do you expect? Si zinaamuka?
Zina germinate.
Zina germinate, eh? Alafu kuna wale wengine through the social media unaambiwa ukienda kwa kale kajama kadogo, ama kuna wale wengine sex orientation yao, not sex orientation, sex skills yao. Tuseme nilikuwa na boy wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu hapo, yule gia yake, eh? Ikishika highway, ikishika highway from the airport, eh?
Ni moto.
Eh? Ikitoka airport pale ndani hiyo barabara ashalipa pale toll ye kulipia kwa simu.
Yeye ni kukuja kupita.
Sasa yeye ni kukuja kupita, aende kusimamia pale Westlands huku mwisho huku karibu na Exit.
Westlands mwisho. Exit. James Gichuru.
Eh? Mtu kama huyo kwa sex, unajua ni wale wanaendanga 1 hour, 2 hours non-stop. Umekuwa oriented kwa hiyo sex non-stop ya 1 hour, 2 hours. Alafu sasa tuseme imefika wakati sasa unakuwa na mtu wako wa serious, yaani yule ni permanent wako, ako very serious. Unampata ndio tunasema one minute,
Kwa dakika moja.
Ule wa dakika moja, eh? Na maybe sasa by that time ulikuwa miaka fulani ya chini hapo, bracket ya 20s. Sasa umefika 30s, umeona huyo mtu umepata mtu yule una settle na yeye hayuko hapo. Sasa unajua akili yako itakwambia, ah, ile miaka nilikuwa naenda ilikuwa 20s. Sasa nimefika 30s. I have to drop down, eh? Nichukue huyo mtu wa chini ndio nipeleke hiyo race. Ndiposa unapata wamama wanaendea wale watu wa chini. Unaona? Utapata wababa wakati walikuwa, more especially let me use the married people. Unapata the married person, eh, wakati walikuwa the young age, marriage life yao ilikuwanga ni marathon. Sasa unajua as you go higher, responsibilities zinakuja, challenges life zinakuja. Unajua lazima libido ikuwe chini na energy lazima ilale kidogo. Kama ulikuwa unatonga kila siku, utafika mahali unaenda hata 3 days, eh? Hata ukumbuki kama huyo nani ako next na wewe. Sasa ikifika hapo saa zile inagonga akili hii kitu, nasema hapana. Ama inafika mahali unasema ai, ama mimi sio mimi kweli. Can I try to see kama mimi ndio yule? Unajua utarudi nyuma kujigundua, unarudi chini kujigundua. So majority of the people wenye wana abuse watoto, alafu huwezi kasema wako na mental problem, eh? Kama hujaangalia sequence yao vile wanafanya vitu. Labda ni huyu peke yake amepatwa na yeye leo, huwezi kasema huyu mmoja ndiye amemfanya. Sasa lazima uangalie ni mara ngapi amekuwa na watoto wadogo, unaona? Lakini sasa kama walimu wa shule, yani hapo kama una discipline, kama personality yako iko shake shake, utaenda tu hapo.
Lesbianism na homosexual, vile umesema before, inaanzianga kwa primary na sasa kwanza iko primary sana, eh?
Primary.
Alafu upate mtoto amesoma primary bado secondary anaenda tena hiyo boarding, unaona?
Ndio tulisema maneno ya sex inaanzianga home. Ukianza kufundisha mtoto wako about sex from home, eh? Unajua akifika shule hiyo itakuwa tu ni repetition.
Repetition.
Yani itakuwa tu ni kuaffirm, eh? What the parents spoke. Like sasa mi naambia watoto wangu about sex. Tunaongea about sex vizuri. Akifika shule akiongeleshwa topic ya sex, sio tu ni like okay, mami alisema hivi, daddy alisema hivi, so it is like saa zile
Ni kama repetition.
Unapata mtu anaambia mtoto wako, tuseme mwalimu ndio wana, okay, to my life, to my own capacity vile nimekaa hivi, najua the most abusers ni walimu. Walimu. Unapata anatukana mtoto, we ni mjinga, we ni ng'ombe, we maisha yako iko, huwezi enda mahali.
Wewe huwezi enda mbali.
Alafu ndo mtoto akitoka pale akuja nyumbani amefanya kitu, unamwambia we ni mjinga, we ni ng'ombe, we ni umbwa. Imagine you're telling your child all those words.
Kwa shule the same, nyumbani the same.
Kwa shule the same. Huyu mtoto amemwambia nini?
Umemblock akili.
Sasa sio kublock akili. Okay, si mwalimu wangu alisema. Yaani unajua, and again we respect teachers. This is the days we don't respect teachers. Mwalimu amesema mimi ni ng'ombe, yaani mwalimu yetu amesema mimi ni ng'ombe.
Kwa hivyo mimi ni ng'ombe.
Na mama amesema mimi ni ng'ombe.
Ameconfirm.
Bas, mimi kweli ni ng'ombe. Unajua na kwa hivyo akijua yeye ni ng'ombe.
Sasa anaanza kubehave ng'ombe.
Sasa yani kila kitu anafanya like, yani it is like umeua yule mtoto, umemweka ndani ya coffin, umemweka ndani ya grave. The only thing umebakisha ni kuweka kufunika.
And if I may ask, Do you think it's lack of information and lack of knowledge ndio kunakuwa na hii gayism na lesbianism, because inatoka huku nyumbani ikienda shuleni? Do you think it's lack of information and knowledge?
It is okay to me, I can say it is not lack of information and knowledge. Still I will go back to the homes, to the family unit. Tunasema any knowledge, eh? Shule ya kwanza ni nyumbani.
Nyumbani.
So ukifundisha mtoto wako kutoka nyumbani vizuri, unamwambia this is what I want, ama this is how it's supposed to be. You impact that knowledge to your child. Eh? Kama ni katoto kako hapo 13, unamwambia wewe, mi nataka kuona girlfriend. Unakaa chini unamwambia mimi baba, mi nataka kuona girlfriend. Unajua ataenda akijua I'm supposed to have a girlfriend. Mtoto wako msichana anatakana kujua I'm supposed to have a boyfriend, not a girl, not another girl, a sexual partner.
Girlfriend. Yeah. That's why nimesema it's lack.
No. It is not lack of knowledge ama information. It is lack of taking care of our responsibilities as parents.
As parents. So
Alafu tunataka kujificha like it is, We are holy, na holiness ndio ilitoa huyo mtoto, na mtoto anajua the holiness.
we are very holy.
If it is very holy, that is a holy thing you are doing, kwa sababu huyo mtoto ulimpata kwa hiyo nyumba. So the child is a product of your holiness. So can you uendeleze na hiyo maneno ya holiness kuambia mtoto wako ako supposed kuwa
Kwake. Na boyfriend.
Na boyfriend ama girlfriend.
Yeah.
But siku hizi unapata parent ndiye anachangia, mahali anataka kufanya, mimi nitakusupport. Na huyo ni mtu ako church every day, ako mosque every day.
Sasa anakuambia, "Ma, I'm going ni dem. Mom, I'm going out with my girlfriends. Okay, take care of yourself. Be safe."
Alafu unakuja unamwambia, yule anakuanga msupuu, she's very beautiful. Naona Jane ni beautiful, ako sawa na anavaanga vizuri. Kama huyo mtoto anakuwa oriented kwa hiyo game, unamwambia nini kwa akili yake?
Huyo girlfriend wako ni mzuri sana.
Ni msawa.
Shikilia hapo.
Hata Kenya iko siku hizi, mimi I will rather my daughter niambie ameenda kwa kina Peter kushinda kuniambia kila siku anaenda kwa kina Jane. Mimi nitakuwa worried.
Yeah. Wanafanyanga nini huko?
Mimi nitakuwa worried. Kwa nini Jane, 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 Mary, Lilian kila wakati, sio Peter, John, James? Siku hizi you have to be worried. Talk about it with your children.
Wanaenda kusaga.
Mwambie Still we maintain everything: sex education, sex information, sex knowledge. Wacha ianzie from home.
Begins from home. And that is the parting shot.
Wachana kupeana walimu stress like walimu hawakuambia. Kama huwezi fundisha mtoto wako nyumbani sex, pale nje kuna watu wale wako qualified kufundisha. Lakini ukimleta kwangu, najua mimi Utalipa pale kwanza before kuja kwa desk yangu.
Miti 3.
Miti 3 hivi imesimama.
Mimi ukitaka nikufundishe ni miti 5. So enda kwa ile cheap.
Sasa utachagua. Wewe utafundisha mtoto wako about sex from home?
Yes.
Hata hiyo sio kufundisha, ni kuongea. It's your responsibility as a parent, eh? Kuambia mtoto wako about sex before dunia ifanye nini?
Imfundishe.
Imwambie. Before wewe kesho vile tunaongea maneno hapa uanze kukuja kwa inbox yangu, uanze kunitukana bibi ya Kuni, unaongea maneno mabaya. Wewe kukua kwako vile huko mwanaume ama mwanamke hivi leo, you are the product of sex. And let our children wajue about sex before Mr. Kuni aende kupractice na yeye kumwambia this is how.
na yeye
Unajua siku hizi ndio iko.
This is how it's supposed to be done.
Unamwambia sex ni nini, nakwambia, oh, unataka kujua sex?
Kuja.
Kuja nikuonyeshe.
Kuja nikuonyeshe.
Practical. This is it. Kwa sababu
inafanywanga hivi, inafanywa hivi. Unaisikia aje? Ah, iko poa. Ah, inafaa ikuwe hivyo.
Tena kesho unajua yeye anakupigia simu.
Ni uko busy?
Uko busy, si turudie ile practicals.
So the parting shot is sex education starts from home, begins with the parents.
from home.
As vile tumesema, wale single parents ndio wako na challenge kubwa sana.
Lakini challenge sio kubwa kwa
Ni kwa sababu wamejitwika hiyo challenge wenyewe.
Wamejitwika challenge yenyewe. Mi sijui kama niko na challenge, nitakuwa challenge yangu kama siwezi ongea na dadangu ama ndugu yangu hawezi ongelesha mtoto wangu. Kuna yule kazini yangu mwenye na trust. Yule ndiye nitapigia simu nimwambie mimi natuma mtoto ama tunakuja leo kukutembelea, na the reason ya kuja kukutembelea mimi Wacha huyu mtoto kwako ni juu ya hii na hii na hii.
Ni kitu fulani na fulani.
Kutoka hapo itaendelea. Lakini wewe mama ukisema shida ya mtoto ni wangu, sitaki aongeleshwe, beba mzigo wako.
Na hii maneno ya kusema ati unataka mimi nikuwe kielelezo chema kwa mtoto wako na ni wako, si wangu. Mimi nakuwa kielelezo chema kwa wangu, wanaitanga public, nini sijui ni
Role model.
Role model. Unataka mtu mwingine akuwe role model wa mtoto wako.
Alafu sisi wazazi, sio mimi, wale wazazi wako pale nje, mnaenda kutolea walimu nguo shule pale, eti mwalimu hajafundisha mtoto wangu about this, kwa nini mwalimu hakuambia mtoto, eti mimi nimelipa shule school fees, mwalimu afanye.
Kazi ya mwalimu ni nini?
Kazi ya mwalimu ni kuweka knowledge hapa. Knowledge.
Kuongezea, kuongezea.
Kuongezea ile umemfundisha nyumbani. Hesabu wewe huwezi fundisha, wacha mwalimu afundishe hesabu, physics huwezi. Eh? Yako ya kimaisha, love, sex, behavior na vitu zingine zote ni wewe mzazi. Wewe mzazi, baba, mama, kama wale wamekufia hawana wazazi, pole for that. We have our grandparents.
Yes, kuna watu ambao wanaweza chukua hiyo hatua. Kama as a parent, kama una feel ashamed kuongelelea hiyo kitu, lazima kuna mtu around, ama kama hakuna mtu around, nitafute, tafuta madam ako hapa, tunaweza kukufanyia hiyo kazi.
Lakini mimi ukikuja lazima
Hakunanga vitu za bure siku hizi.
Vitu za bure.
Hakuna kitu ya bure. The only free thing yenye unaona ni sababu uko na internet na unaiwatch kwa YouTube, at least I'm gaining something.
Na tumekubali kukupatia free information.
For free Information. Just like that. We, si tuonane the next video.
Yeah. Tunaona next video, but take an initiative, fundisha watoto wako, fundisha nieces, fundisha nephews, na wewe dada yangu na ndugu yangu na binamu yangu. Kama kuna yule mtu, kama unaona mimi niko na information I want to give your child, wacha kukuja kunitolea manguo, kubanuka hapa mdomo, kunipigia kelele, kunitukana eti naongelea mtoto wako vibaya. I'm helping your child. But to my family, I'm so grateful. Hakuna mtu ambaye kunikujia hivyo.
Fantastic.
It's very fantastic.
Mimi to my followers and my fans, mi family sijui kama wanafuata ama wafuati. What I care about is the family that I have. See you in my next video.